Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyil ummi salawatullahi wa salamuhu alayhi wa alihi daimaini mutalazimaini ila qiyami saa. Amma ba'd, tukiendelea pale tulipokuwa tumeishia aya nambari 16, sasa tunaanza nambari 17 ambapo usia wa Luqman kwa mwanaye Mwenyezi Mungu anaendelea kuhadithia pale aliposema, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur wala tusaghir khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi marha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Baada ya Luqmani kumuhusia mwanaye juu ya kukaa mbali na mambo ya kishirikina, lakini kujibidiisha kuwa mtu mzuri katika jamii kwa kuanza na heshima ya wazazi wake na utiifu wa wazazi wake, hata kama wale wazazi wake si watu wazuri. Maana kweli unaweza kuwa na mzazi lakini mtihani, wengine walevi, wengine wachawi, wengine kadha kadha, lakini bado Mungu anasema ukae naye vizuri, na akamuonesha uwezo wa Mwenyezi Mungu dhidi ya mambo hayo, kwamba asije akadhani kuna hila yoyote au kuna uwezo wowote wa kumficha Mungu hayo. Ujue ndani Allah anakiona, kukijua na kukihesabu. Kwa hiyo awe makini na matendo yake, awe na sidiki, ukweli. So Mungu anafahamu ule undani wa mambo, latifun lakini khabirun. Leo tunaendelea akimwambia mwanaye, ya bunayya, ewe mwanangu kipenzi, aqimis salata, jitahidi kuswali. Aqimis salata, fanya bidii kuswali, simamisha swala. Ndio Kiswahili tumezoea, eh? Kwa maana dumu na swala. Baada ya kumtoa kule, kuona sasa imani ya huyu mwanaye ipo, anamfundisha mambo mazuri ya kuyafanya yaendane na imani, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema innal ladhina amanu wa amilu, wameamini pamoja na kutenda. Sasa anamfundisha matendo ya kufanya. Ndio aqimis salata, ukishakuwa na imani dumu na swala. Swala zipatikane kwa wakati wake. Swala ziko tano, eh? Alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Ndani yake humo ndo kuna Ijumaa. Adhuhuri inageuka inakuwa Ijumaa. Dumu na hizi swala za faradhi. Lakini katika kudumisha hizo swala za faradhi ili zidumu vizuri, basi jitahidi sana kupata zile swala za sunna. Kuna kablia na kuna baadia. Wewe utakapokuwa una umahiri wa kudumu kupata kabla ya alfajiri rakaa mbili, kabla ya swala ya unapata rakaa mbili, basi mara ambazo utachelewa kuipata jamaa alfajiri zitahesabika. Lakini kama huna ile kabla ya swala kuswali, basi utakuwa mwenzangu mimi, mara nyingi unachelewa. Hivyo hivyo kabla ya adhuhuri ziko 2 mpaka 4, ukiziwahi hizi utawahi jamaa. Na baada ya adhuhuri ziko 2 mpaka 4, kabla ya alasiri ziko 2 kwa 4, kabla ya magharibi 2, baada ya magharibi 2, kabla ya isha 2, baada ya isha 2. Ila katika hizo muakadati ni 12 tu, ni kabla ya alfajiri 2, kabla ya adhuhuri 2, baada ya adhuhuri 2, baada ya magharibi 2, na baada ya isha 2. Kabla ya alasiri hamna, na kabla ya magharibi na isha hamna. Lakini hii swala ili idumu vizuri ina masharti. Swala si nguzo. Sasa hii nguzo ipatikane ina masharti yake. Masharti yake yapo 10. Ukienda haraka haraka ukajitahidi kuyabana utapata 8. Yako 10. Kwanza mtu awe Muislamu, hiyo tayari. Awe na akili timamu tayari, eh? Hapa kwenye akili timamu inaingia balighi pia. Lakini mwisho wa siku unaanza kwenye ugumu. Ajue kwamba kuswali ni lazima, asije akawa anaswali hali ya kwamba kuswali kwake si lazima, ni maamuzi tu, bado hajasimamisha swala. Lazima ajue kuswali ni lazima. Lakini pia asiwe na hadathi kubwa. Hadathi kubwa ni yale ambayo mambo yanasababisha mtu akoge, janaba, hedhi, nifasi na kuendelea. Au hadathi ndogo. Kwa kama ana hadathi kubwa akaoge kwanza, kama ana hadathi ndogo achukue udhu. Hadathi ndogo ni yale mambo yanasababisha mtu kuchukua udhu, ambapo nayo haraka haraka kuna kutoka chochote katika njia mbili, au kugusa sehemu ya siri kwa hii rangi nyeupe ya viganja, au kugusa ngozi yako na ngozi ya mwanamke zikagusana, au kusinzia hali ya kwamba haujawa makini makalio yako katika kile ulichokikalia. Na la mwisho kutoka na akili, eh? Akili zikiruka udhu umeondoka, ndio ukachukua tena udhu. Lakini pia asiwe na najisi kwenye nguo yake, kwenye mwili wake, na pale anapopaswalia pawe pasafi. Akitoka hapo ajue swala inaswaliwa vipi, nguzo zake. Akitoka hapo ajue muda wa swala ni upi. Akitoka hapo ajiepushe na yote yanayoharibu swala. Miongoni mwa mambo yanayoharibu swala kama kuongea, kufanya vitendo vingi katika swala, kunuia kuiacha swala na mengineyo mengi. Hii nimetaja kwa sababu ndio yanayotokea sana haya. Lakini pia awe amejistiri, avae, asije akaswali bila kuvaa nguo inayostahiki.
Na mengineyo yanaendelea. Tusipoteze muda, hatuko katika darasa ya fiqh. Haya yana mpangilio katika kutajwa, ila sisi tumetaja bila ya kuyapangilia makusudi, kuonesha wewe unatakiwa kuyajua hata kama utayapangilia kama yalivyo katika kitabu, maadamu uyajue tu. Basi kutoka hapo tena ukiswali sasa, wewe tunakwambia wewe unadumisha swala. Wewe sasa safi, verified. Kama uyajui, jitahidi uyajue. Sio uache kuswala, jitahidi hayo uyajue ili swala yako iwe certified, imepewa certification yake, ipate cheti kwamba yes, imetimia vizuri. Vinginevyo inakuwa ina mapengo pengo, ina mapancha pancha, ina vidonda donda. Na kama hutaki kuyajua makusudi, basi pia kuna hati hati pia Mungu naye kukatalia makusudi, kwa sababu Mungu ametufundisha na hadithi kaisema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu anampenda mja anapofanya jambo alifanye vizuri, ayutiqinahu, alifanye vizuri. Sasa ikiwa jambo lolote utakuwa ulifanye vizuri, iweje jambo la Mungu ulifanye ovyo ovyo? Kwa uanze mchakato wa kujua haya mambo. Utakuta mara nyingi tukizungumza mambo ya swala hivi tunasema sisi maamuma ndio hatujui, lakini mimi mbele ya macho yangu nishawahi kuona kaulizwa imamu, tena kaulizwa na shehe. Yaani mfano hapa tuna maimamu kama mzee Kabanda hapa, akina Shame, akina Kingunge, alafu tuna shehe wetu Matimbwa, si ndio shehe wa msikiti? Sasa siku kamuuliza imamu wake, bana, muda wa Isha muda gani? Imamu kashindwa kujibu, hajui muda wa swala. Tena msikiti mjini hiyo. Kamtizama shehe, mbona unashangaa? Ambia wewe muda wa Isha muda gani? Nikataja sana vizuri vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine maamuma pia tunakuwa tunajua kuliko maimamu. Bali hasa inatakikana maamuma ujue, ikiwezekana ujue kuliko imamu. Mara nyingi tushaona maamuma anamwambia imamu subhanallah, imamu kakosea, maamuma anamrekebisha imamu. Ndio uzuri wa Uislamu. Uzuri wa Uislamu wote sawa, tunajua vizuri. Kwa hiyo usibaki bana mimi maamuma. Sasa imamu anakosea au imamu kafa, imamu hayupo, itakuwa tuswali bana. Sio kwa kila mtu awe anajua. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tufahamu. Kwa hiyo aqimi salata, jitahidi kudumu na swala zipatikane vizuri. Lakini baada ya kuswali, waamur bil ma'ruf, waamrishe watu, waelekeze watu katika kufanya mambo mazuri. Waamru bil ma'ruf, na uamrishe mambo mazuri. Uyaamrishe vipi? Kwa maneno, uyaamrishe kwa vitendo. Sayyidina Ali radhiallahu anhu aliwahi kuwaambia watu, sasa ni muda wa kuacha maneno, viongee vitendo vyetu. Mtu avutiwe na vile vitendo. Ndio utaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu waliwakamata makafiri wabaya wakubwa, akawafunga kwenye nguzo ya msikiti.
Alafu mtu anaona vile vitendo vinavyoendelea pale, habari naye hawana ya kumwambia silimu. Wengine walikuwa wanajua mtume anasubiri atakuja kusema tu tumkate kichwa basi yaishe. Mtu anafungwa bado siku tatu, anaona watu wanavyofanya mambo yao, wamemaliza, aba mfungueni, nenda. Mimi sitaki bana, mimi nataka nibaki niwe kama hivi. Anasilimu. Sawa? Hivyo ndio inatakiwa. Ilifikia kipindi maswahaba wanaenda kufanya biashara masokoni, wanauza alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wananunua alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wakiingia watu wanaambiana wamekuja, wamekuja. Kama vile sisi tunavyoambianaga wakija wale watu wa shamba wa shamba, wamekuja, mtu anajua yes, anapandisha bei. Kama ana kanyaboya yake anaenda kulitoa wa kuwapiga. Sasa wenzake wanasema wamekuja nani Waislamu? Mwenye biashara yake anajua sasa itanunuliwa vizuri, nitapata faida nzuri. Mwenye kutaka kununua sasa nitanunua kwa uhakika. Basi Waislamu wakifika watu wote wanawakimbizia wao. Yaani mtu alikuwa akasubiria tu, leo wanakujaga Waislamu. Wamekuja, anatoa biashara yake. Hii hapa, hii hapa. Wananunua inaisha. Wao wenyewe wamekuja na za kwao, watu wanakimbilia kuzinunua zinaisha. Ikafika kipindi watu wanawafuata, bwana kwangu kumedoda. Sasa hapo watu wana tabia, wakijua Muislamu wananunua, naomba basi jamaa alete. Jamani mna biashara hapa, anauza inatoka. Sasa mimi vipi? Mna kamzizi au mna kitu gani? Na sisi tunataka tuuze kama nyinyi, sokoni tukimbilie. Wanaambia ukitaka hivyo kunu mithlana, kuweni kama sisi. Kama nyinyi vipi? Kuweni Waislamu. Watu wale wanakubali kufuata Uislamu ili biashara ziwe, na wakifuata Uislamu kweli. Lakini leo hii bana, mkamate mtu mfunge hapa msikitini, sijui kama atasilimu. Bali kama Muislamu anaweza akatoka hapo akasema ndo sitaki tena kuja. Maana kakaa pale sikafungwa, anaangalia jamaa kaswali kadondosha 5,000, jamaa anaipitia kimya kimya. Jamaa kaeka sendezi nzuri, ndo bye bye hizo. Yule kalala kakaa vibaya, mtu kachukua simu. Si ndio watu wanaiba misikitini? Kumbe muwezi watubu. Humu nisipoangalia humu, hata mimi nitaibiwa, akitoka arudi ngo. Mwenyezi Mungu atuwezeshe turudi katika dini yetu vizuri bwana. Humu masokoni usiseme tena. Ukiona umpiga kanzu hivi na kofia, shekhe anataka kununua, unaweza kusema msiuzi bwana. Mmoja sasa mbona uuzi? Waislamu nyinyi mwanza kitu cha 3,000 utaanza bana nina shilingi 700 ujue wallahi. Wallahi sheikh tafadhali. Al-Muislamu wana al-Islam muslim akhu al-muslim, Muislamu ndugu bana sheikh, sisi ndugu bana. Sasa bana mimi nimenunua 2500. Lakini sheikh Allah atakulipa bana. Unanitia hasara. Nyinyi Waislamu mnalia sana. Kwa hiyo akiona tu kanzu, kofia, tasbihi ile, siuzi bana. Au hapo bwana. Huo ndio ukweli. Tujirekebishe. Watu walikuwa wanapenda vitendo na mambo ya Kiislamu. Kwa hiyo wa'mur bil ma'rufi, amrisha watu mambo mazuri. Dini yetu sisi sio ya kusema kama wale, fata maneno yangu. Fata ninavyofanya, maneno yangu na vitendo vyangu. Jana kule tulisema watabi sabila man anaba ilayya, unakumbuka eh? Basi wewe fata. Ndio watu wakasema utakuwa wewe muridu tu, una ujanja. Ufate maneno na vitendo anavyofanya. Na wewe bahati mbaya au bahati nzuri umekuwa kama ndio watu wamekutanguliza mbele, ndio ustazi, shehe, nini au sio? Basi jitahidi kubadilika. Sikawa tena sasa bwana tumfuate shehe, shehe wenyewe mtihani. Angalia nyuma yako kuna watu gani, au sio bwana? Wanakutizama wewe.
Al-ulama warathatul anbiya, Mtume akatufundisha maustazi ndio warisi wa mitume, kwa hiyo wao ndio vioo vya jamii. So ustazi tena ukikopa imepotea? Hapana. Ustazi zulma. Mtu akiona ustazi umesimama mlangoni kwake, nini tena nini? Ana wasiwasi na mkewe. Tusiwe hiyo. Hiyo ndio akiona ustazi, basi pita ndani kabisa. Asiwe na wasi. Usiokaa ukawa na ustazi unaangalia vizuri simu yangu ipo lakini nikaana share. Hapana, tusiwe hivyo. Waamur bil ma'ruf, amrisha watu mambo mazuri. Na kuamrisha watu mambo mazuri sio tantarira tu, sio mdomo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ni nani nasema? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja yuko na mkewe baada ya magharibi au baada alfajiri, lakini kulikuwa kiza kipo. Hadithi hasa ninayokumbuka mimi, baada ya magharibi, yuko na mkewe nje. Sio nyumba za mtume zilikuwa nje ya msikiti wao. Kwa hiyo pale pembeni ya msikiti anaongea na mkewe, kuna sahaba akapita akamuita, njoo njoo, nini? Njoo njoo. Akafika, bana, umeona huyu mke wangu fulani, namjua. Sasa mtume wewe tena, ambia wewe mtu nawe. Nyumbani kwangu sio mbali, naongea naye hapa. Sasa vipi? Hayo. Umeona? Mtume anataka watu wamfuate mpaka vitendo, wasio na sio Uislamu wa kuishia mdomoni tu. Bwana mmoja kaweka hadi hela, anataka aone tu siku amjue demu wa shehe. Hata hela nitatoa. Sasa bwana wewe kumbe ushaona shehe haya demu ndio ufuate na wewe usio na nini? Sasa si mtu itawezekana vipi? Acha mambo hayo. Usilazimishe. Na wewe shehe jitahidi ujifiche. Kama una matelezo basi jitahidi ujifiche. Watu wakikuona nao watasema shehe mwenyewe afungi, itakuwa mimi. Siku moja nimeungana na jaula hii, tumeenda zetu. Katika kuongea ongea na watu tumerudi hapa, naambia jamaa jitahidi wahi kuswali. Ambia mwenyewe umechelewa swala hii. Umeona kazi hivyo? Wewe mwenyewe? Sasa unaambia mimi ni wahi vipi? Kwa hiyo sio tuache kusema, tuseme, lakini na sisi tujitahidi. Ili tukisema mtu afate. Ndio maana Mungu anasema mwenyewe, nilileta mtu rasulu min anfusikum, nimeleta mtu kama nyinyi ndio awe mtume. Aende sokoni, anaoa, anafanya, ili msije mkasema hii dini haiwezekani bana. Kwanza angekuja Jibrili kutuingania. Mmoja wapo mimi Mungu, sasa yule malaika, mimi mtu. Wapi na wapi bana? Lakini kaja nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaoa, kawa na watoto, kafiwa, katukanwa, kakopa, kalala njaa. Kumbe hizi hali hata mimi nazipitia. Kapata hela, kapigana, kapigwa, kaumia. Zile zote mafunzo. Ili wewe katika situation yoyote utakayokuwa nayo unajua kwamba mbona mtume aliweza, naye si mtu. Mbona sahaba aliweza. Na ndio mwanzo wa sura yetu tulikuta kule, wa minan nasi man yashtari lahu wal hadithi, watu wanaleta porojo porojo, pumba pumba, watu waache kujua mambo yale. Zile habari ukizijua za mitume, habari za maswahaba, habari za waja wema waliotangulia, zinakupa wewe hope, nguvu, matarajio, tamaa kwamba kama wao wameweza, wao waweze wana nini na mimi nishindwe na nini, au sio? Wao watu na mimi mtu, basi unaingia. Siku moja tuko porini huko na tablighi, maji wanakunywa ng'ombe sheheni, ni watu wakawa chote wanakunywa. Tunaulizana sasa inakuwaje? Jamaa mmoja akatoa hoja nzuri kweli.
Jamani, kwani hao wanaokunywa si watu hao? Mbona hawajafa wanaozaliana? Si tusijifanye sana wa mjini. Kauli hiyo ikatosha kutoa aya wala hadithi. Si watu. Sisi tunapata wapi? Tunywe. Ingekuwa wenzetu hawanywi kweli, basi na sisi tukachota, yanaendelea hivyo, ndio ilivyo hivyo. Kwa hiyo katika kuamrisha mema, jitahidi na wewe kuyafanya, japo utoweza yote. Huo ndio ukweli, eh? Asikudanganye mtu, hauwezi yote, hauwezi. Wewe utaweza hadi hapa, kuna yule kaweza hadi hapa, kuna yule kaweza hadi hapa, huyu kaweza chini kidogo, lakini jitahidi. Wanha anil munkar, na ukataze mabaya. Sasa usikataze alafu unafanya. Na wewe pia jitahidi unavyokataza uhakikishe na wewe pia ewa, tusifanye hivi, na wewe unajitahidi. Mtu anapata moyo kwamba kweli inawezekana. Mimi nafurahi sana katika msikiti wetu hapa, hiyo tabia anayo sana katibu hapa. Toeni naye kidogo, anaingiza mfukono anatoa. Inasaidia. Na bana kweli yani. Simuona hata kiongozi naye katoa, kumbe kweli. Lakini toeni, mashehe anasema toeni ili wagawane. Na wewe shehe umefanyaje? Umetoa jua kweli. Kwa hiyo toeni. Na wewe unaitwa shehe ustaz. Alafu basi hata na 200 200 ya shehe. Na wewe kidogo inaonekana kwaje? Wanha anil munkar, na ukataze mabaya, mambo yasiyofaa. Wasbir ala ma asabaka, na uvumilie, ufanye subira. Subira ni kuvumilia, kuhimili, kubeba. Wasbir, na uvumilie, ala ma asabaka, yale yatakayokupata. Utakapofanya haya, yanaweza yakaja mazuri au mabaya, uvumilie. Ila siyaki ya maneno inaonyesha utakapoyafanya haya, kabla ya mazuri kuja, kwanza huja mabaya. Ndio maana ikaja vumilia, na uvumilia ala ma aswabaka, kwa yale yatakayokupata. Ukishaanza tu bani jambo jana tufanye hivi bana, watu wanaanza kukutenga, watu wanaanza kusema vibaya. Kitokea huyo bwana, kashaanza kuswali kuswali, Mungu anajiona yeye nani, sijui anajikuta nini. Wakati mwingine unaweza ukatukanwa kabisa, unaweza toka pigwa kabisa. Unapokataza ubaya kadhalika hivyo hivyo, lazima uwe na uvumilivu, ukubali. Unaambia watu usifanye hichi, wakati wa jana wamekuona wewe umefanya. Sawa, mimi nimefanya, ndio tuacheni, tusifanye, sifanye tena. Au na lolote, maneno makali yanaweza yakatoka. Bali pia watu wanaweza kukutegea. Fanya subira. Mimi nishaona kabisa watu wanachanga hela kwa sababu tu mtu fulani hawezekane. Wewe unajifanya sana shehe shehe. Watu wanachanga ili wakutia adabu tu, alafu wakuone vipi.